Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao naamini hivi sasa mnatufuatilia kupitia ZVP na Zainab Online TV. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameniafikia na kunijaalia na kunipa taufiki kuhudhuria katika muhadhara huu. Siku ya leo nitazungumzia aina tano za vifungo ambavyo zinaweza kumsibu mwanamume au mwanamke katika maisha yake. Lakini pia nitazungumza vifungo hivi vinasababishwa na nini. Na siku zote nimekuwa nikiainisha na kubainisha na kuweka wazi ya kwamba tumefanya utafiti tukagundua zaidi ya 75% matatizo yanayowasibu wanadamu kwenye afya zao na kwenye milango yao ya mali, milango ya biashara, milango ya ndoa, kazi na ahadi husababishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, asihru, ni uchawi, na uchawi haupingiki kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza ndani ya Qur'an aliposema, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Hakukufuru Nabiyullah Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha ya kuwa uchawi upo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo limeharibu maisha ya watu, limeharibu afya za watu ni huu uchawi. Na jambo la pili ni hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini. Shetani anapomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya mambo mabaya katika afya za watu na katika maisha yao kwa ujumla. Lakini jambo la tatu, hasadi pamoja na vijicho. Vitu hivi vinaweza vikasababisha aina tano za vifungo. Lakini vifungo hivi vya aina tano, wanaoongoza kusababisha katika afya za wanadamu ni hawa shayatinul jinni, mashetani wa kijini, na hasa hasa huyu jini anayeitwa Ashiqu au Ummu Muldam. Hawa ni jini mahaba, hawa wanaongoza kusababisha vifungo hivi vitano ambavyo nitavizungumza. Tunapomzungumza jini mahaba, ana dalili zake, unaweza ukaziona na wakati mwingine zinaweza zisidhihiri, lakini yale madhara yanayosababishwa na jini mahaba ukayaona. Dalili ya kwanza, man raa fil manami kaannahu yujamiu, ni mtu ambaye amelala akaota anafanya tendo la ndoa. Kama ni mwanamume ataota anafanya tendo la ndoa na mama yake mzazi au na dada yake aliyozaliwa naye au na shangazi yake au na mamake mdogo au na mkewe au na mfanyakazi mwenzie wa kike. Qad asabahu shaitanu ma tusamma bil ashiqi, mwanamume huyu ajifahamu ya kuwa tayari amesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiqu, kwa sababu ameota ndoto ya kuwa anafanya mapenzi na mtu anayemjua. Mwanamume huyu ajikague sana. Kwanza, katika kuliendea tendo la ndoa kutakuwa kuna mapungufu makubwa sana, kwa sababu huwa wanavunja nguvu za kiume. Ajikague katika milango yake ya mali, biashara, ndoa na kadhalika, atakuta kuna ikhtilafu kubwa kabisa. Lakini kama ni mwanamke, inaweza ikamuijia njozi, tara kaannaha tujamiu, anaota na yeye kama anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua. Anaweza akaota anafanya tendo la ndoa na baba yake mzazi au na kaka yake aliyezaliwa naye au na mjomba wake au na babake mkubwa au babake mdogo au na mumewe au na mfanyakazi mwenzie au na mtu mwingine yote anayemjua. Mwanamke huyu qad asabaha shaitanu ma tusamma bil ashiqi, naye atakuwa amesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiqu. Sasa pia mwanamke anatakiwa ajikague sana katika kuliendea lile tendo la jinsia, kwa sababu jini mahaba kwa mwanamke huwa anaondosha ladha ya tendo la ndoa, lakini wakati mwingine huwa anasababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Anaweza akamtia mwanamke hasira za mara kwa mara, ikawa yuamchukia mume wake. Anaweza pia akawa anawachukia wanamume na mambo mengine yanayofanana na haya. Lakini dalili kubwa ni mwanamke huyu kuota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua. Lakini kwa akina mama kuna dalili ya ziada ambayo haiko kwa akina baba. Dalili ya ziada ni pale mwanamke atakapoota kaannaha hamila, kama vile ni mjamzito, au kaannaha turdhi'u, au ananyonyesha mtoto, au wakati mwingine anajifungua, wakati mwingine analea. Kad asabaha shaitanu ma tusamma bil ashiqi, mwanamke huyu vile vile atakuwa amekumbwa na jini mahaba anayeitwa ashiqu. Mwanamke huyu kutakuwa na shida kubeba ujauzito, lakini anaweza akabeba ujauzito, mimba zikawa zinaporomoka. Jini mahaba wa mfano huu ni hatari sana katika maisha ya mwanamke. Ndugu msikilizaji, kuna kuota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua. Ikiwa ni mwanamume anaota hivyo au ni mwanamke anaota hivyo, qad asabahu shaitanu ma tusamma bi ummi muldam, atakuwa amekumbwa na jini mahaba anayeitwa Ummu Muldam. Pia mwanamke huyo jini mahaba huyo Ummu Muldam ana madhara makubwa kwa mwanamume, lakini kwa mwanamke huwa anamfunga mwanamke kuingia katika menstruation cycle, ule mzunguko wa hedhi. Anaweza asiingie miezi mitatu, miezi minne, mwaka, miaka miwili. Wapo wanawake mfano wa hawa. Lakini pia anaweza akamfanya mwanamke kuingia kwenye hedhi mfululizo, hedhi zisizokata. Anaweza akadhani kuwa ni tatizo la kibiolojia, hormone imbalance, lakini kumbe sivyo. Ni jini mahaba Ummu Muldam ndiye anayekwenda kuzalisha matatizo mfano wa hayo. Kwa hiyo jini mahaba, awe ni ashiku awe Ummu Muldam, wote hawa wana madhara makubwa kwa mwanamume na mwanamke. Na pia huwa wanazalisha aina tano za vifungo, na hapa napenda nianze kutaja aina ya kifungo. Aina ya kwanza ya kifungo kinachosababishwa na jini mahaba. Aina ya kwanza ya kifungo kinachosababishwa na jini mahaba ni kile kinachoitwa rabtul mani'i. Nini maana ya rabtul mani'i? Tunaambiwa huwa antuhawila almar'atu man'a zawjiha, ni mwanamke anapotakiwa kimapenzi na mume wake anakuwa hataki kabisa, yuko radhi apewe talaka na mumewe, lakini hataki kumkubalia mume wake tendo la ndoa. Sasa mwanamume kama atakurupuka kwa kudhani kwamba hali hii kwa mkewe ni ya kawaida, anaweza akatoa talaka, lakini kumbe wallahi hali hii siyo ya kawaida. Inaweza ikasababishwa na jini mahaba, wakati mwingine uchawi au mashetani wengine wa kijini. Lakini dalili ya pili ama aina ya pili ya kifungo ni kile kifungo kinachoitwa rabtu taballudi. Nini maana ya rabtu taballudi? Tunaambiwa huwa an yatamarkaza aljinniyu fi markazi alahsas, ni jini mahaba anakwenda kukaa kwenye ubongo wa mwanadamu au ubongo wa mwanamke unaotafsiri kwenye kituo kinachotafsiri hisia. Fa idha arada zawjuha an yaatiyaha, mwanamume anapotaka kumwingilia mke wake, afqadaha aljinniyu alahsas, yule jini mahaba aliyekaa kwenye ubongo wa mwanamke kwenye kituo kinachotafsiri hisia, huwa anamuondolea hisia yule mwanamke. Fala tashuru biladhati aljimai, mwanamke yule anakuwa hahisi ladha ya tendo la ndoa, isipokuwa anahisi maumivu. Fala tastajibu lizaujiha, hivyo basi hamkubali mume wake kufanya naye tendo la ndoa.
Mwanamume pia anaweza akadhani kwamba mwanamke anajifanya, mwanamke hampendi, lakini kumbe wallahi ni tatizo linalosababishwa na jini mahaba. Wakati mwingine sio jini mahaba, yaweza ikawa ni shetani mwingine tu, au wakati mwingine inaweza ikawa ni miguso ya kichawi. Lakini kadhalika mwanamume anaweza kuingiliwa na jini mahaba fi markazi al-ahsasi. Yule jini mahaba anakwenda kukaa katika ubongo unaotafsiri hisia, ubongo wa mwanamume. Fa idha arada ar-rajulu an ya'tiya zawjataha, mwanamume anapotaka kumwingilia mke wake, afqadahu al-jinniyu al-ahsas, yule jini anamkosesha yule mwanamume hisia. Huku pembeni ni mzima, lakini anapotaka kukwea mlima mambo yanaharibika. Anaweza akadhani kuwa ni hali ya kawaida, lakini kumbe sio hali ya kawaida, ni jini mahaba amekaa kwenye ubongo, kwenye kituo kinachotafsiri hisia, anamkosesha hisia mara anapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wake. Jini mahaba anaweza kuisababisha hali hii, lakini wakati mwingine uchawi pia unaweza ukasababisha, na hata wale mashaitani wengine wanaweza pia wakaisababisha hali mfano wa hii. Aina ya tatu ya kifungo ambacho kinaweza kusababishwa na jini mahaba au uchawi au mashaitani wengine ni kile kifungo kinachoitwa rabtu nazifi. Nini maana ya rabtu nazifi? Huwa idha arada ar-rajulu an ya'tiya zawjatahu, ni pale mwanamume anapotaka kumwingilia mke wake, sababa laha nazifan shadida, basi kile kitendo kinamfanya yule mwanamke avujwe na damu nyingi, mithlu istihadha, mfano wa damu ya hedhi. Sasa mwanamke akishavujwa na damu nyingi kiasi hicho, fala yatamakkanu lirajuli min itiyani zaujatihi, inashindikana kwa mwanamume kumwingilia mke. Anamuingilia vipi na hali ya kuwa mbeleni kuna vuja damu nyingi? Kuna wengine hupituka mipaka kuwaendea kinyume wake zao, kinyume na maumbile, eti kwa sababu ana tatizo mfano wa hili, badala kumpeleka kwa wataalamu atibiwe ili aweze kuenjoy katika ndoa yake, lakini anafanya kinyume chake. Kwa hiyo kwa kuwa mwanamke anavujwa na damu nyingi, fala yatamakanu lirajuli min itiyani zaujatihi, hivyo basi mwanamume anakuwa anashindwa kumwingilia mke wake. Bal takhruju raihatun kariha, bali wakati mwingine mwanamke huyo anaweza akatokwa na harufu mbaya ukeni, au yahsulu lialamin shadid inda aljimai, au anaweza akapatwa na maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Kifungo hiki kinaitwa rabtun nazifi, na wanawake wengi wanacho, na hiki kinawahusu wakina mama tu. Lakini aina ya nne ya kifungo, rabtul insidadi. Nini maana ya rabtul insidadi? Kifungo hiki huwa idha arada rajulu an ya'tiya zawjatahu, ni pale mwanamume anapotaka kumwingilia mke wake, wajada sadda mania, kwenye ule utupu wa mwanamke anakuta kuna kiziwizi kimekaa, minal lahmi, kizuizi hiki kinatokana na jinyama, fala yastati'u an yakhtariqahu, mwanamume anapojitahidi kutaka kulitoboa au kupenyeza ule utupu wake anakuwa hawezi. Fala yanjaha malia liliqai ljinsi, hivyo basi anashindwa kutekeleza lile tendo la ndoa. Lakini kuna wanawake wengine halikai lijinyama, isipokuwa kadiri anavyofanya lile tendo la ndoa na mume wake, ule utupu ndio unazidi kuwa mfinyu na kukausha yale maji, na hatimaye unajifunga, mwanamume anashindwa kufunction katika tendo la ndoa. Pia mwanamke huyo ana rabtul insidadi, kifungo hiki kinamzuia kufanya tendo la ndoa na mume wake. Matatizo mfano haya yanatibika, tutatoa solution. Ufumbuzi ni nini sasa mwenye tatizo mfano wa hili? Lakini aina ya tano ya kifungo ni kile kinachoitwa rabtu taghawiri. Nini maana ya rabtu taghawiri? Tunaambiwa huwa an yatazawaja rajulu binta bikra, ni mwanamume anaoa mwanamke ambaye ni kigori, mwanamke ambaye ni bikra, hamjui mwanamume kabisa. Fa idha arada an yaatiyaha, basi wamekwisha oana. Mwanamume anapotaka kumwingilia mke wake, yukhayalu ilaihi annaha kathaib, inamwijia picha kumuona mwanamke yule ni kama vile mtu mzima, ni kama alianza mchezo mchafu muda mrefu, hata yashuka fi amriha, mpaka inafikia hadhi yule mwanamume Anamtilia mashaka yule mkewe ya kwamba huyu hakuwa bikra, huyu si kigori, isipokuwa alianza mchezo mchafu mapema. Na kuna wengine huwa wanaamua kuvunja ndoa, na hii mara nyingi inatokea kule Arabuni, lakini si kwetu Afrika. Afrika tunaona kawaida, tukimkuta mkeo yuko hivi ni kawaida, lakini kule Arabuni wapo ambao wao hawajaanza mchezo mchafu na anaolewa anajiamini, lakini pale mwanamume anapotaka tu kumwingilia anakuta tayari yule mkewe kama vile ameanza mchezo mchafu kwa muda mrefu. Hali hii inaweza ikasababishwa na jini mahaba, lakini inaweza pia ikasababishwa na shaitani wa kijini mwingine, au inaweza pia ikawa ni uchawi. Una tatizo mfano wa hili, usikate tamaa, matatizo haya yanatibika. Lakini kuna madhara mengine yanaweza kusababishwa na jini mahaba au uchawi au mashetani wengine. Kwa mfano, wanandoa wameoana, lakini kunajitokeza hali inqilabu alahwali faj'atan min alhubbi ila albughdhi, inabadilika hali ghafla kutoka kwenye mapenzi kwenda katika chuki. Wakati wanaoana walikuwa wanapendana sana, mapenzi yalikuwa motomoto, lakini ghafla tu hali inabadilika kutoka kwenye mapenzi yalokuweko kwenda katika chuki. Ndoa za watu wengi zimevunjika kwa sampuli hii. Wanadhani ni ubinadamu, kumbe tayari katikati yao kuna jini mahaba au kuna uchawi, kwa sababu kuna sihiru tafriki, uchawi unaoleta faraka. Wakati mwingine ni mashetani wengine wanasababisha jambo mfano wa hili. Lakini hali hii inaweza ikatokea kwa mfanyakazi na bosi wake, au kwa ndugu na nduguye, walikuwa wanapendana, lakini ghafla mambo yanabadilika, wanachukiana. Hali hii siyo ya kawaida, inaweza ikashughulikiwa na ikamalizika. Lakini hali nyingine inaweza kujitokeza suu dhanni wa suu tafahumi, ni kuzaniana vibaya na kuelewana vibaya. Yaani mume anamdhania mke vibaya, na kila atakalolizungumza mume mke analitafsiri vibaya. Suu dhanni, kudhaniana vibaya, wa suu tafahumi, na kuelewana vibaya. Hii pia hali inaweza ikasababishwa na jini mahaba. Kama si jini mahaba ni uchawi, na kama si uchawi inawezekana ikawa ni mashaitani wengine. Lakini hali nyingine, itharatul adawati walbaghdhai badala almahabbati walwifaqi, kunaweza kukazuka uadui, ikazuka chuki badala ya mapenzi na maelewano yaliyokuweko. Wakati wanaoana walikuwa wanapendana, walikuwa wanaelewana, lakini ghafla kunazuka chuki na uadui from nowhere. Hawajui tatizo hili chanzo chake nini, linatoka wapi. Kumbe tayari jini mahaba ameingia katikati, au tayari wamefanyiwa sihiru tafriqi, au pengine tayari wameshakumbwa na mashetani wengine wanaweza kusababisha madhara mfano wa haya. Lakini vile vile ithara al-inad wa hubu al-intiqami badala al-afwi, kunaweza kukazuka ubishi, kila mmoja ni mkaidi kwa mwenzie, mume mkaidi kwa mke, mke mkaidi kwa mume, na kila mmoja anataka kumwangamiza mwenzie badala ya kuombana msamaha. Kila mmoja hataki kumwomba msamaha mwenzie japo kakosea. Hali hii wallahi mara nyingi husababishwa na miguso ya jini mahaba au mashaitani wengine au sihiri. Ilikuwa ni kazi nyepesi sana. Kama ni mke kakosea, ni kusema mume wangu naomba unisamehe, nimekosea. Na kama wewe ni mke ni mume, utasema mke wangu nisamehe, nimekosea, na mambo yanakwisha. Lakini kunakuwa na shinikizo la ndani, jini mahaba, uchawi, mashetani wengine, kila mmoja yeye ataka ashinde na kumwangamiza mwenzie. Tuliwahi kuletewa kesi ya mke kakosana na mume, imeletwa kesi ili tuweze kuwasuluhisha, kuwapatanisha. Ikaonekana mke ndio mwenye makosa. Wazee wakamsihi, wakamnasihi amuombe msamaha mume wake, kwa sababu anatustahi. Alimuomba msamaha mumewe, lakini wakati mume anaondoka na wazee wengine wameondoka, nimebaki mimi, yule mke alilia sana, tena akapiga ukelele wa hali ya juu. Namuuliza, kinachokuuliza nini mama? Anasema inaniuma sana mimi kumuomba msamaha mume wangu. Mimi pale pale nikawambia, huyu mama hana hali ya kawaida, hali hii sio ya kawaida, kuna shinikizo la ndani linalomsukuma. Na kweli akaletwa Tukamuuliza, zikadhihiri baadhi ya dalili kwamba yeye ana jini mahaba, lakini tukamsaidia na mpaka leo anaishi katika ndoa yake. Na ndio maana tunasema tatizo hili linatatulika. Wala we mume usimkatie tamaa mkeo au mke kumkatia tamaa mume kwamba huyu ni wa hivi hivi. Hapana, matatizo haya yanatatulika. Lakini hali nyingine ambayo inaweza kujitokeza, qalbu maani al-af'ali wal aqwali, ni kugeuziana maana za maneno na matendo. Mtu anazungumza neno kwa nia nzuri na wala halina ubaya kiukweli, lakini mwenzake analitafsiri vibaya. Anaweza akafanya tendo kwa nia nzuri tu, lakini mwenzie analitafsiri vibaya. Mume anaweza akamtafsiri vibaya mke au mke kumtafsiri vibaya mume. Wakati mwingine hali hii sio ya kawaida, inaweza ikasababishwa na jini mahaba au uchawi au mashaitani wengine. Hali nyingine, tajsim wa ta'dhim asbabi alfarqa, kuzikuza zile sababu za kufarakana na sababu za kuhitalafiana. Limefanyika jambo si la kutengana na wala si la kuhitilafiana, lakini linakuzwa mpaka inafikia wanafarakana, mpaka wanahitalafiana. Lakini ukichunguza ni jambo ni dogo, tatizo ndogo, lakini kwa nini linakuzwa? Kuna chanzo cha ndani, imma ni jini mahaba au sihru tafriqi, au yawezekana ikawa ni mashetani wengine ndio wanaozalisha hali mfano wa hii. Lakini hali nyingine, yara aladuwa sadiqan wasadiqu aduwa, anaweza akamuona rafiki yake kuwa ndio adui yake na adui yake kuwa ndio rafiki. Hajui rafiki yake nani na adui yake nani. Adui atamfanya kuwa ni rafiki na rafiki atamfanya kuwa ni adui. Hali zote hizi zinasababishwa na jini mahaba au uchawi au wakati mwingine mashetani wengine. Ndugu mtazamaji, ufumbuzi ni nini? Na ufumbuzi nitakaokupa ndugu mtazamaji ni ufumbuzi ambao umefanyiwa majaribio ya kutosha. Ukitumia dawa ya Subiani hii hapa, kwa kupaka wakati wa kulala, kutia kwenye maji ya vuguvugu na koga wakati wa kulala, kupakaa kwenye matundu saba, na matundu saba ni pua zako mbili, mdomo wako, masikio yako mawili, utupu wa mbele na utupu wa nyuma. Kwa muda wa siku 7 jini mahaba anaondoka, hawezi kukaa. Mafuta ya Subiani utayapata kama unaishi Mwanza. Ofisi zetu zinapatikana Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Utapata mafuta haya ya Subiani. Ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi, kuondosha jini mahaba, lakini kufungua vile vile mafundo ya kichawi. Ila tunapendelea kwa yule mwenye jini mahaba kupaka kwenye tundu saba, pua zake mbili, masikio yake mawili, mdomo wake, utupu wake wa mbele na utupu wa nyuma. Mafuta haya yanapatikana. Kwa wewe ambaye uko nje ya mkoa wa Mwanza, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba zinazopita kwenye skrini yako ya simu. Tutakupa utaratibu tunakusafirishia vipi na yanakufikia vipi. Lakini kadhalika tunatuma hata kwa wale wanaoishi nje ya nchi. Wanaoishi nje ya nchi pia wanaweza wakapata mafuta haya, tutawasafirishia. Muhimu ni kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo. Lakini ndugu msikilizaji, kama nilivyokuambia ya kwamba jini mahaba, uchawi na mashetani wengine wanaweza kusababisha vifungo kwenye tendo la ndoa, iwe ni kwa mwanamume, iwe ni kwa mwanamke. Mwanamume anaweza akakosa nguvu za kiume kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya mashaitani, kwa sababu ya jini mahaba. Pia wanamume tumewaandalia dawa hii. Hii dawa inaitwa Power for Men. Ni dawa mujarabu sana kukusaidia wewe ambaye huna nguvu za kiume, lakini umeathiriwa na jini mahaba au umeathiriwa na uchawi. Pia dawa hii unaweza kuipata hapa jijini Mwanza, maeneo ya Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Wewe ulioko nje ya mkoa huu wa Mwanza pia unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba hizo zinazopita hapo ili tukupe utaratibu wa kukusafirishia dawa hii. Lakini kadhalika kwa wale walioko nje ya nchi pia wanaweza kuipata dawa hii. Ikiwa wewe ni mwanamume utapata Power for Men kwa matatizo haya. Lakini kama wewe ni mwanamke pia utapata Power for Woman, kurejesha ladha ya tendo la ndoa, kuondosha maumivu wakati wa tendo la ndoa, kuingia hedhi mfululizo, Lakini kufunga katika hedhi itakusaidia sana Power for Woman na matatizo mengi yanayoambatana na haya niliyoyasema. Ndugu mtazamaji, dawa hii ni rahisi sana, au dawa hizi ni rahisi sana kuzipata. Almuhimu ni mawasiliano tu. Tukianza na hii Power for Men. Power for Men ni mkombozi na ni suluhisho la wale wenye tatizo la nguvu za kiume kwa watu wa rika zote, awe ni kijana au mzee, itamsaidia Power for Men. Kuna baadhi ya wazee wamejenga fikra kwamba ukishazeeka huwezi kuperform katika tendo la ndoa. Hapana, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha ndoa kwa vijana na wazee, kuonyesha hata wazee nao pia wanatakiwa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Kwa hiyo Power for Men ni suluhisho na ni mkombozi kwa wale wenye tatizo la nguvu za kiume, awe ni kijana au awe ni mzee. Lakini Power for Men ni uhakika wa kurejesha furaha na ujana ndani ya nyumba yako kwa haraka sana. Watu wametumia dawa nyingi, lakini zina stimulate taratibu mno, zinachochea nguvu za kiume taratibu, lakini si Power for Men. Power for Men inakustimulate haraka na kukuwezesha kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Power for Men itakupa nguvu ya kumudu mchezo wa nyumbani na kurudisha furaha kati yako na mwenza. Kuna baadhi ya nyumba furaha zimetoweka. Mume hana raha na mke, mke hana raha na mume. Kwa nini? Kwa sababu linakosekana lile tendo la kijinsia. Jitahidi sana na Mwenyezi Mungu akuwafikishe upate hii Power for Men, itakusaidia na kuweka tendo lako la kijinsia kuwa katika mustawa. Lakini Power for Men ni suluhisho la tatizo sugu la wale ambao wanawahi kufika kileleni. Kuna baadhi ya watu akiingia tu tayari kishafika kileleni. Hili ni tatizo, unamwacha mwenzako akiwa bado ana hamu, na kama mwanamke si mcha Mungu anaweza akachepuka. Kwa nini uchepukiwe bwana? Jitahidi sana na Mwenyezi Mungu akuwafikishe, njoo upate Power for Men. Power for Men itakupa uwezo wa kurudia tendo mara nyingi. Kuna mtu mwingine akifanya mara moja tu basi anakoroma mpaka asubuhi. Sasa ukitumia Power for Men itakufanya wewe uweze kurejea tendo la ndoa mara nyingi. Power for Men inakomesha uchovu baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa. Kuna mwingine akimaliza kufanya tendo la ndoa anakuwa ni mchovu, hata kuamka asubuhi kwenda kazini anakuwa hawezi. Tunamshauri atumie Power for Men. Power for Men inaongeza hamu ya kutaka kuburudika kwa haraka sana. Kuna mwingine anapata hamu ya kutaka kuburudika, amefanya tendo la ndoa labda mfano saa 4 usiku, kabla kidogo ya kuchomoza alfajiri ndio tena anapata hamu anafanya. Sasa ukitumia Power for Men itakupa hamu ya kutaka kuburudika kwa haraka sana. Power for Men itakusaidia kurekebisha mifumo yote inayohusika na nguvu za kiume, mfano mfumo wa uzazi unaoitwa male reproduction system. Tunapozungumza male reproduction system tunakusudia epididymis, seminal vesicle, sperm duct, prostate glands. Zote hizi zinaboreshwa na Power for Men. Na zikishaboreshwa hizi, mwanamume anakuwa na uwezo wa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Kwa mfano, epididymis zinakuwa na uwezo wa kufanya secretion of sperms. Na zinapozalishwa sperm kwa wingi, mwanamume anakuwa na uwezo mkubwa wa kuperform katika tendo la ndoa. Mfano, hii seminal vesicle ndiyo inao store manii, inahifadhi manii, inahifadhi sperm. Na kutoka kwenye seminal vesicle kuna sperm duct kwenda katika prostate glands. Vyote hivi vitaboreshwa kumfanya mwanamume awe na uwezo wa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Lakini nimezungumzia prostate glands, ndiyo inayotoa nourishment and protection, inatoa virutubisho na ulinzi. Na virutubisho vinapozalishwa kwa wingi, mwanamume anakuwa ana uwezo wa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Jitahidi uipate hii Power for Men, itakusaidia sana. Lakini Power for Men inaboresha mzunguko wa damu. Kama tunavyojua, moyo huwa unasukuma damu kwenda katika sehemu tofauti tofauti za mwili, na miongoni mwa maeneo ambayo damu inatakiwa ifike ni kwenye uume. Kuna baadhi ya wanamume damu huwa inaingia ujazo ambao haustahiki, ujazo ambao ni mchache mno, au damu inaweza ikaingia kwenye uume na kutoka, inaingia na kutoka. Huyu mwanamume uume wake utakaposimama lazima utakuwa ni legelege, na wakati mwingine anaweza akafeli biljumla, kwa ujumla katika tendo la ndoa.
Sasa dawa hii inaufanya moyo kuweza kusukuma damu vizuri na kupeleka kwenye uume ujazo unaotakiwa kumfanya mwanamume aweze kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Lakini Power for Men inakwenda kuboresha mmeng'enyo wa chakula, kitaalamu tunaita digestion system. Mwanamume yoyote ambaye digestion system yake sio nzuri atakuwa na matatizo ya tumbo, na ukishakuwa na matatizo ya tumbo, tumbo ndio injini, lazima utashindwa kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Tumia Power for Men iende ikaboreshe mmeng'enyo wako wa chakula. Lakini Power for Men inazalisha hormone kwa wingi. Power for Men inatengeneza vizuri, inaboresha mifumo ya fahamu. Na ili kazi ya mwanadamu ifanyike vizuri, lazima mifumo yake ya fahamu ikae vizuri. Ndio maana tunaambiwa kuna nervous system, na kwenye hizo nervous system kuna afferent, ambayo hii afferent kazi yake ni kufanya transmission of nerve impulses to the brain for interpretation. Inachukua ujumbe kupeleka kwenye ubongo ili ubongo uweze kufanya tafsiri. Ubongo ukishafanya tafsiri, kuna kitu kinaitwa efferent, carries impulses to the effector organ. Inauchukua ule ujumbe uliotafsiriwa kuuleta kwenye ogani maalum, na ogani maalum tunayokusudia hapa ndio uume huo. Sasa unaanzaje kukosa nguvu za kiume ikiwa mwili wako unafanya hali kwa uharaka wa aina hii? Na tunapozungumza kwa wale ambao wamesoma coordination wanajua kuna vitu vitano. Kuna stimulus, kichochezi, lakini kuna receptors, mahala ambapo kichochezi hupokelewa, lakini kuna coordinator, mahala ambapo kile kichochezi kinakwenda kutafsiriwa, lakini vile vile kuna effector, mahala ambapo majibu yanapatikana, lakini kuna response, uamuzi. Sasa kwenye tendo la ndoa, stimulus, kichochezi ni mwanamke, na huyu mwanamke akikushika, kile kichochezi kinapokelewa kwenye skin. Skin ndio receptors, na pale kwenye skin ndio kuna nervous system afferent inayofanya transmission of nerve impulses, inachukua ule ujumbe mwanamke akakushika kuupeleka kwenye ubongo, ambapo hapa kwenye ubongo ndio coordinator yenyewe. Ule ujumbe unafanyiwa interpretation, tafsiri. Ikishamalizika tafsiri, ule ujumbe unachukuliwa na efferent kupelekwa kwenye effector organ, na hapo kwenye effector organ ndio majibu huwa yanapatikana. Na effector organ hapa ni ule uume. Maamuzi ya uume hapo inakuwa ni kusimama na kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiitumia Power for Men inakwenda kuboresha ile mifumo ya fahamu ili uweze kuperform vizuri. Power for Men inatibu magonjwa nyemelezi. Kuna baadhi ya wanamume wanakosa nguvu za kiume kwa sababu wana magonjwa nyemelezi. Mfano wa hayo magonjwa nyemelezi ni ugonjwa wa kisukari. Tumia Power for Men. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa ni pressure, tumia Power for Men. Au unaweza ukawa una uzito mkubwa unakufanya wewe ufeli kuperform vizuri katika tendo la ndoa, tumia hii Power for Men. Power for Men inakwenda kutibu ngiri. Mwanamume mwenye ngiri lazima atakuwa na mapungufu ya nguvu za kiume, lakini Power for Men inaenda kuondosha maumivu makali wakati wa wingu la mvua. Lakini Power for Men inakwenda kutibu wale ambao lile yai moja ni kubwa lakini jingine ni dogo. Anakuwa na yai moja kubwa, yai jingine ni dogo. Lakini inaondosha maumivu chini ya kitovu na kuondosha gesi kwenye tumbo na muungurumo wa tumbo. Vitu vyote hivi ukiwa navyo we mwanamume huwezi kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Jitahidi uweze kupata hii Power for Men, itakusaidia. Lakini tunaporudi kwenye mafuta haya ya subiani, ukitumia vizuri pamoja na hii Power for Men, kama we mwanamume una kibamia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka taufiki kwenye dawa hizi mbili. Kwa wale wanamume wenye vibamia itawasaidia sana. Na vibamia vimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mwanamume anaweza akawa na kibamia kwa sababu alifanya sana masturbation, na hii inaitwa al-istimna'u biliyadi, kujistarehesha kwa mkono. Utatumia mafuta haya subiani kuchua katika ile mishipa, kwa sababu mishipa huwa inasinyaa. Kama wewe umefanya sana masturbation, mishipa huwa inasinyaa. Sasa haya mafuta ya subiani huwa yanaamsha ile mishipa na kuifanya kutuna, kukuepusha wewe kuwa na kibamia. Lakini utaitumia Power for Men ili iingie katika blood stream kuamsha ile mishipa kwa ndani. Lakini kuna watu wengine vibamia vyao sio vya kuzaliwa, sio vile vinavyosababishwa na masturbation, ni vibamia vya kuzaliwa. Anazaliwa akiwa hivyo.
Mafuta ya subiani pamoja na Power for Men inakwenda kumuondoshea hali hiyo biidhnillahi taala. Narudia tena kusema kuyapata mafuta ya subiani na kuipata Power for Men ni rahisi mno. Kwa wale walioko Mwanza wanaweza kufika ofisini kwetu, tunapatikana mtaa wa Unguja, Mbugani, Soko Jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Na wale walioko nje ya mkoa wa Mwanza watawasiliana na sisi kwa namba zinazopita katika skrini ya simu yako. Utatupigia, tutakupa utaratibu namna zinavyopatikana dawa hizi. Na kwa wale walioko nje ya nchi pia wanaweza wakawasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp. Masaa 24 WhatsApp zetu ziko online, ziko hewani. Unatupigia, tutakupa utaratibu namna utakavyopata dawa hizi. Lakini tulizungumza kuhusiana na akina mama. Akina mama watatumia hii Power for Woman, lakini pamoja na mafuta ya subiani. Kama ana jini mahaba atatumia mafuta ya subiani, lakini kama anakosa ladha ya tendo la ndoa na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa na ana tatizo kwenye uzazi atatumia Power for Woman. Kwa kifupi, dawa hizi zinatibu maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Lakini kwa wale wengine wanaohitaji mafundo 12 pamoja na mti mkavu unaochipua na kustawi ukilowekwa kwenye maji masaa 12, utapata dawa hii ya mafundo. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji bailasani, kama tulivyozungumza katika klipu zetu zilizotangulia, ni rahisi mno. Jitahidi sana uweze kufuata utaratibu huu wa kujipatia tiba tena kwa bei nafuu tu. Tunapozungumza kwa bei nafuu ni kulingana na ughali wa tiba zenyewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa yote haya, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.